Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2GETHER online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na RAYVANNY Vanny Boy pamoja na BABALEVO. Naona hapa bwana Rayvanny alikuwa ametoka out kwenda kidogo kupata mvinyo za hapa na pale na nini, au sio? Na katika kupata huko pombe inavyoonekana ni kwamba walienda wakaanza kuagiza pombe, kunywa pombe, kunywa pombe, kunywa pombe, kunywa pombe pasipo kuweka, pasipo kujua kwamba wamefikia pesa kiasi gani ambao wameshatumia kutumia zile pombe. Lakini ndo wenyewe wakaendelea, wakaendelea, mwisho wa siku kuletewa hivi bili. Rayvanny mwenyewe anashtuka anasema Sasa BABALEVO anasema kuna pombe moja hivi ambayo aliletewa ilikuwa ni ya kawaida sana, lakini inauzwa milioni 4. Sasa tuangalie jamani hapo video Rayvanny akilalamika, alafu tusome maoni ya watu wanasema nini.
250.
Alama sika hapa hiyo hela 250,000.
Maison. Ah, mambo mimi nilikuwa sitaki jamani. Milioni 5 ya nini sasa?
Unasikia?
Leo wamekukomesha
Clayton.
Alama si amehapa 250,000 hiyo.
ndugu yangu. 5.8.
8
Umeenda kununua pombe inaletwa na watu wamebeba hey, hey.
Eh?
Kumbe ni chupa ndogo inauzwa milioni 4.
Hajapa bado.
4.
Ah, wale ni mashetani.
250.
Alama sika hapa hiyo hela 250,000.
Maison. Ah, mambo mimi nilikuwa sitaki jamani. Milioni 5 ya nini sasa?
Unasikia?
Leo wamekukomesha
Clayton.
Alama si amehapa 250,000 hiyo.
ndugu yangu. 5.8.
8
Umeenda kununua pombe inaletwa na watu wamebeba hey, hey.
Eh?
Kumbe ni chupa ndogo inauzwa milioni 4.
Hajapa bado.
4.
Ah, wale ni mashetani.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaona hapo Rayvanny anasema hayo mambo ndo alikuwa hataki, maana haiwezekani atumie pombe tu milioni 5.8 kwa ajili ya pombe usiku wa jana. BABALEVO sema naye anakula pote pote jamani. Anakula pote pote. Rayvanny katoka WCB lakini inaonekana ni mshikaji wake sana. Kwa hiyo kwenye viwanja tofauti tofauti wanaenda wote. Japo ndo hivyo yeye ni shabiki wa Diamond Platnumz. Kwa maana yake Rayvanny inavyoonekana hana ugomvi na wale watu. Yani hana ugomvi na WCB yote kwa ujumla. Kwa sababu unaona bado ana hang out na machawa wa WCB, wale watu wa WCB wote bado yuko nao karibu. Yani ni peace and love. Na by the way ametoa wimbo wake, wimbo mkali sana, mshirikisha mdada fulani hivi wa huko nje ya nchi. Huyu hapa akaja akasema kwamba my son anasema kwamba inajulikana ni wa moto, bia tu jasho, ndio maana tunaielewaga, ndio maana tunalewaga zetu kwa mangi nje pale. Ukiingia ndani tu tunaombaomba hivi kwamba tukiingia ndani tunaombaomba hivi vihenes vya 2500 eti vya 250. Huyu mwingine akaja akasema kwamba alafu aseme walikuwa kwamba alafu aseme eti walikuwa na nyonyo pale WCB na huku ana pesa hivyo. We. Siku moja mtu anatumia milioni 5.8. Mwingine akaja akasema ukute hawa walikuwa wanaiba. Mwingine akaja akasema kwamba walikuwa wanapata ganji. Mwingine akaja akasema sawa bwana, yote maisha. Na kwa nini sasa arekodi hawa ndo wanatutishiaga kwamba sisi tuna hela kuliko sisi masikini. Mwingine akaja akasema pombe gani sasa mnazi au komoni? Anasema hebu tuwekeni sawa kwanza ili tuweze kuelewa. Mwingine akaja akasema kwamba chimpumu. Chimpumu. Mwingine akaja akasema choma maini tu, ukiumwa tutakupa pole Mnyakyusa. Huyu akaja akasema kwamba kwani wewe utaishi milele? Mwingine akaja akasema akiumwa sio kufa. Akaja akasema kwamba anatabu kweli kutuonesha tu ili aongelewe Insta, pumbavu zake huyo. Mwingine akaja akasema kwamba wasanii acheni sifa bwana na shofu za kijinga wakati mnanuka shida na wengine mnalala studio. Mwingine akaja akasema kweli kabisa, kwa sababu kwamba ndo ndicho kinachowaponzaga kaka zetu huko kitaa, watu wanatamani maisha yao hatari, lakini kumbe ni shida. Mwingine akaja akasema ujinga tuna ushamba. Mwingine akaja akasema shida yake anafosi kuongelewa sana. Mwingine akaja akasema mbona tushamuongelea, mbona ushamuongelea hata wewe tayari, kwa sababu kwamba Konde Boy anakula hawa anakula hawa jamaa kichwa sana, that guy works very hard. Konde Boy anakula hawa jamaa kichwa sana, that guy works very hard. Sijui ana maana gani. Mwingine akaja akasema kuna watu kidimbwi wanatumiaga mpaka milioni 15 usiku mmoja tu, alafu ako kimya hata hawaongei. Yakaja akasema na huko miongoni mwao nini? Haya bwana, kwa hivyo kuna watu kidimbwi wanakula pesa mpaka milioni 15 per day, lakini hawaongei wala nini, wapo kimya, wapo kimya. Anasema kwamba wewe pesa ndogo tu hiyo umeanza kulalamika, kijana tulia. Bwana anaonekana huyu pia aga ni miongoni mwa watu ambao wanakula hizo pesa kidimbwi pale. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba kwani nayo ni ajabu jamani, mbona watu hapo wengi tu wanatumia pesa zaidi ya hiyo. Huyu akaja akasema kwamba du, sio ajabu bwana. Akaja akasema kwamba ndo hapo sasa kitu cha kawaida sana mnashangaa. Sasa kwamba kwa hiyo sasa hivi RAYVANNY akifanya kitu mpaka posti na gharama jamani, mbona analazimisha aonekana ana hela? Mwingine akaja akasema kuna wajinga wachache sana wanachukulia poa, anawaonesha tu. Mwingine akaja akasema sio ajabu, ni pesa ndogo sana hiyo, watu wanatumia mpaka milioni 50 na zaidi huko kwa starehe tu. Tafuta hela ndugu yangu, utajionea kwa macho yako watu wanavyokula maisha. Kwa sababu kwamba huku Kenya niliona risiti fulani vya watu siwajui, wametumia 720,000 ya pombe around milioni 15 ya Tanzania. Anasema halafu sio hata ma celebrity. Anasema walinifanya nikaona ni kama mimi nililaaniwa vile. Haya bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba ikiwa kipato chako kinatoka kwa jamii kama ilivyo kwa wasanii, upasi kuonesha haya kwa jamii. Anasema kwamba ni sawa na matusi kwao, hasa kwa hawa wananchi maskini. Mwingine akaja akasema anashindana na vijana wa Maison. Ataweza kweli? Anasema yani pale ukienda kichwa kichwa unatumia milioni 10, maana kuna vijana wanajiita ma big boys, kila saa utasikia omeno, champagne zinapita, kumbe wanavuta biashara, wanajua ni mwenye nayo kwamba sasa kwamba kila saa utasikia omeno, champagne zinapita, kumbe wanavutia biashara, wanajuana na mwenye nayo. Anasema hawanywi zote, wewe ukienda mgeni ukitaka sifa unatumia hela zako zote, kumbe mwisho wa siku unabaki kulia, wenzako wanishafanya biashara. Mwingine akaja akasema atumie tu, siku ya mwisho atatamani irudiwe hiyo milioni, asaidie wagonjwa na yatima. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.